Yo, ebana, mambo yanakuwa tofauti sana na issue zinazidi kutrend kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Of course kumekuwa kuna issue ambazo zimekuwa zikifanana fanana ambazo zikiwa zikihusisha matajiri, mabilionea na masuperstar kutokea Tanzania, lakini pia kutokea nje ya mipaka ya Bongo. Kutokea hapa nyumbani Tanzania kulikuwa kuna issue ambayo ilikuwa inahusiana na Diamond Platnumz bana, alipokuwa akiombwa kodi na bidada ambaye anaitwa hiyo bana pale South Africa, anaitwa Rita. Of course Diamond aliweza kukwepa jambo hilo na aliquit kabisa. Sasa maoni ya wadau kupitia social media, yani mitandao ya kijamii, kupitia huko mitandao mbalimbali ya kijamii, wakawa wanasema Diamond Platnumz amefanya kitu kizuri kinoma noma na anahudhuria vikao kama inavyokuwa inahitajika. Unampaje mtu hela kirahisi rahisi hivyo? Watu wakawa wamemunga mkono na kumsupport mtu mzima Simba, wakidai kwamba amefanya kitu sahihi bana, ifike time watafute za kwao, sio kirahisi kama hivyo bana. Sasa siku kadhaa baadaye tena tukashuhudia issue kwake Elon Musk ambaye ni tajiri namba 1 duniani, naye pia alionekana hatoi pesa kwa bibie. Issue nzima ilikuwa ni kumpa pesa tu ya kwenda nayo hospitali kwa ajili ya kuweza kumtibu mtoto ambaye alikuwa anaumwa. By the way ni mtoto wao, lakini Elon Musk alikuwa kidogo kwenye ukakasi juu ya hilo swala. Wadau wakaja juu tena na in front kusema kwamba matajiri of course wanatuwakilisha vizuri, endapo matajiri wenyewe tu hawachomwi pesa, mimi ni nani niweze kutoa pesa kirahisi hivyo? So watu wamezidi kuwapa shout out, wakizidi kuwapa kwamba wanaozulia vile vikao vya wanaume kwamba sio rahisi kiasi hicho. Leo Burna Boy ameibuka tena kwenye mitandao ya kijamii na issue yake mpya kabisa ambayo imeweza kuhappen ni kwamba alimwahidi bibi ya gari baada ya kuweza kulala naye, of course aina ya Lamborghini, lakini mara baada ya kuweza kutimizana vile ambavyo alikuwa ameviahidi Diamond, no bana, Burna Boy hajiweza kukamilisha ule mchongo ambao alikuwa ameupangilia before. Wadau kwenye comment kama kawaida yao wakaja kucomment kile kitu ambacho it was expected bana. Wengi wamemsupport Burna Boy kwa kuweza kufanya vitu ambavyo vilikuwa watu wengi walikuwa wanategemea. Comment ni chache sana ambazo naweza kukusomea. Yeah, huyu anakwambia wanawake ifike time watafute pesa zao bana, ifike time waache kutegemea bana. Gari inauzwa, nakwambia sasa imagine Mondi, Burna Boy, Elon Musk na utajiri wao wote hawawezi kutoa shit, afu wewe una pesa hata pikipiki unafanyaje? Kwa mfano nakwambia zile Lamborghini zina cost billions, zipewe wewe kisa kumpa tunda. Before alikuwa apewi. Nakwambia mtu hatari Lamborghini ya we, mtu atoe Lamborghini kisa acha upuuzi wewe. Nakwambia ushatoa kipotochi basi tulia, kaa pembeni. Yao bana, wadau wamezidi kutoa comment chache. Sasa comment yako ni ipi hapo chini? Ndio sehemu pekee inaweza kuzungumza lugha moja kwenye issue zima za kiburudani. Je, tunaungana na Diamond Platnumz lakini pia Elon Musk na mtu mzima Burna Boy kutokea Nigeria? Mimi naitwa Chris Yeyala, msanuaji zamani self a most expensive presenter of the all time. Kisha una subscribe YouTube channel yetu, kisha ruhusu notification kwa next info.